Ninakuelekeza Katibu Mkuu kuhakikisha kila mtumishi ambaye mfumo huu umeanza kutumika katika eneo lake ahakikishe anatumia mfumo huu kikamilifu. Lakini vile vile, Katibu Mkuu, endelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi wenye tabia za kutotaka kutumia mfumo kwa maslahi yao binafsi au kutaka kutuletea migogoro katika maeneo ambayo hayana mgogoro. Mimi niseme ninatambua kazi kubwa mnayoifanya mliokuwepo kwenye halmashauri huko. Mnafanya kazi kubwa na nzuri. Mnafanya kazi kubwa bila resources za kutosha. Mnafanya kazi kubwa bila vitendea kazi. Na asilimia kubwa ni mwadilifu na mnafanya kazi kwa misingi ya taaluma zenu. Ila wapo wachache, wanasema kwenye any basket huwa kuna rotten apples. Wapo wachache ambao ndio wanataka kuharibu sura nzima ya nyinyi mnaofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo niwapongeze wale mnaofanya kazi kwa bidii, lakini wale ambao mnafanya kazi kwa mazoea, niwaambie tena kwamba mimi pamoja na timu yangu inayoongozwa na Katibu Mkuu hatutowavumilia wale ambao wanatuanzishia migogoro kwa maslahi yao binafsi. Kwa maana tunataka tuiondoe sura ya wizara. Sasa hivi ukitamka Wizara ya Ardhi, kwa mtu aliye nje na hapa, kitu cha kwanza kinachomjia kichwani ni mgogoro. Ukizungumzia ardhi, kitu cha kwanza kinachokuja kwa mwananchi wa kawaida ni mgogoro. Na hata si kwa mwananchi wa kawaida, hata tu hapa nikigeuka nyuma hapa waliokuwepo, hata wa viongozi wakuu hapa, ukizungumza ardhi, kitu cha kwanza mtachokijia kichwani ni mgogoro wa ardhi. Lakini migogoro mingi inasababishwa na wale ambao si waadilifu. Sasa tunataka tutoke huko kwenye dhana ya migogoro ya wizara ya migogoro na kwenda kwenye wizara ambayo inatatua changamoto za wananchi.
Wadau na wananchi kwa ujumla kwa lengo la kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya ardhi, zikiwemo changamoto na mbinu za utatuzi wa changamoto hizo. Vile vile, tukio hili lina lengo la kuwakutanisha wataalamu kwenye maeneo yote ya taaluma zao na taasisi zilizo chini ya wizara. Aidha, katika wiki hii tunapata fursa ya kuimarisha na kuhamasishana juu ya matumizi ya teknolojia kupitia mfumo mpya wa kidigitali wa e-ardhi, mfumo ambao umejengwa na wataalamu wetu wa ndani. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matokeo ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kuboresha utoaji wa huduma za ardhi, kuongeza uwazi na kuchochea maendeleo ya kijamii na ya kidigitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufanisi katika upatikanaji wa huduma za ardhi kwa wananchi wetu tunauboresha kama nilivyoongea hapo mwanzo. Moja ya jambo ambalo tunalifanya ni kupitia mfumo huu mahususi wa ardhi kidigitali. Katika wiki hii, kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo ni ardhi kidigitali, ufanisi katika upatikanaji wa huduma kwa wananchi.
Wiki hii ya kuadhimisha ya wiki ya ardhi hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya ardhi Zanzibar au Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi inasimamia sekta kuu mbili ambayo ni sekta ya ardhi na sekta ya makazi. Katika sekta ya makazi pia tunasimamia masuala ya nyumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda huu mchache ambao sisi tumeingia katika madaraka, tumeweza kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dodoma katika maeneo mengi sana. Lakini machache tu nikiyataja ni kwamba tumeweza kushirikiana katika maandalizi ya grant ambayo inasimamiwa na Korea Katika kuanzisha kituo cha GIS kule Zanzibar. Tulikuja na tukapata hapa uzoefu na tulibadilishana uzoefu na kuweza, na hivi sasa tumeweza kusaini hiyo granti, tunatarajia wakati wowote ule tutaanza utekelezaji wake. Lakini mbali ya hayo, tulikuja pia kubadilishana uzoefu na kujifunza katika masuala ya mabaraza ya ardhi.